NikkiMbishi baada ya kumponda Alikiba kwamba kwenye muziki wake ni kama anaungaunga, hajaishia hapo. Ukitembelea kwenye akaunti yake ya Twitter utaona kwamba aliishambulia album ya Harmonize ama alimponda Harmonize kwa kuimba nyimbo za Kiingereza kwenye album yake ya High School. Utafahamu kwamba album ya Harmonize asilimia 80 ngoma nyingi amezifanya kwa lugha ya Kiingereza. Sasa alikwenda kwenye akaunti yake ya Twitter na tweet ambayo inasomeka kwamba High School na English ya Agodai Mababy, hebu tuwe serious kidogo, ni high ile ya ganja au vipi? So hapa ni kama anasema kwamba anaiponda English ya Harmonize kupitia album yake hii ya High School, na anasema kwamba inabidi tuwe serious kidogo na English hii ya Agodai Mababy au ni English ya ganja. Sasa watu wengi hapa kwenye sehemu ya comments wamemkataa sana kiukweli. Kwa mfano huyu Josia Mnegro amesema it's a huge shame kuwa mko kwa industry moja ila una diss mtu anayepambana. Sisi mashabiki ndio wa kutoa comments. Cha muhimu do better than him Konde, do better than Konde if you can. Huyu anaitwa Rasimba ameandika una akili sana ila Kiingereza kwako ni tatizo. Karibu Mbagala nikupe msasa. Mwingine anaitwa Ya ameandika imekushinda diploma ya mechanical umehamia kwenye lugha njaa shikamoo. Huyu mwingine anaitwa Trey Davis ameandika I don't recall Nikki kufanya mechanical, si ilikuwa issue ya computer sijui au mimi ndo sielewi. So anasema kwamba akumbuki kama NikkiMbishi alifanya masuala ya mechanical ama alisomea mechanical, ila ni kama anakumbuka alisomea masuala ya computer. Huyu mwingine anaitwa Theo ameandika hebu imba hip hop Kiingereza tuone kama unajua au unaponda tu, muda uchezee mwenyewe sasa hivi unaponda wenzio, hashtag njaa mbaya. Habibu Idi ameandika da, we jamaa umemfollow Nikki au umeikuta tu hii story kweli, kina Godai ni nyomi. So huyu ni kama anamsupport Nikki na kumponda huyu shabiki mwingine ambaye anamponda NikkiMbishi. Mwingine ameandika kwanza amecheka alafu akaandika hii ni hai ya kitu cha Malawi sio tumbaku, wewe unaleta push kumekucha na makucha yake, alafu anasikika sana redioni, bosi mkuu ndio hivyo tena. Sawa. John Derrick ameandika yule tatizo anakula sana kitu kwa ajili ya stress. Sawa. Mwingine ameandika Mwijaku kasema kwenye mziki uwe unaimba I am going ka kitaalam. 18 Famous ameandika hakuna wimbo ambao una mstari kama huo mzee. I go die ipo kwenye Afro East. Mwananchi ameandika homeboy, mwaka huu stress zitakuua, wenzako wanafanya mziki wao wanatoboa, wewe unaishia kuwa diss kwa wivu na chuki. Acha kulazimisha bifu ili uzungumzie, watu hawatoi kiki. Agado ameandika nilisikia kuna mwana anasema Nikki ni Konde Gang wa damu, mbona sielewi sasa. Alfred Mkingo ameandika hiyo Agodai Mabebi nilijua ni lugha ya kabila lake, kumbe ni English. Oscar ameandika kwamba hiyo ni American accent. Huyu mwingine amesema kwamba oya we si ulijaribu bwana kubana pua ukaona ugumu wake, wape respect zao jamaa. Kaa kipole, hujui kitu cha Harmonize akupashe wewe. So ni baadhi ya watu ambao wanaendelea kureact kutokana na hiki ambacho NikkiMbishi amekiandika hapa. Unafahamu tena Nikki amekuwa ni mtu ambaye anaandika vitu vingi sana ambavyo vinakuwa controversial, vitu vyenye utata mara nyingi, sio mara ya kwanza. Na kama utakumbuka kwenye story iliyopita nimekuwekea kile ambacho amekiandika kwa Alikiba, akimdiss kwamba verse zake ni za kuungaunga ile anafanya chorus kali. So na mashabiki nao pia wamekuwa wanamuona kama ni mtu ambaye ana stress, na kikubwa ambacho anakifanya ni kuamua kuponda ama kutafuta bifu na wasanii wenzake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitembelea hapa kwenye post yake utaona ni comments nyingi sana ambazo watu wameziweka kureact kutokana na hiki ambacho NikkiMbishi amekiandika. Anyway, ni mawazo yake na kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo, lakini utafahamu kama nilivyokueleza, hii sio mara ya kwanza kwa yeye kufanya kitu kama hiki. Nilikuwa napitia pia hata kuangalia baadhi ya watu ambao walireact baada ya album ya Harmonize kutoka. Kuna wengi sana waliandika vitu mbalimbali kumsifia kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu utafahamu High School ni album ambayo nimekueleza kwa asilimia 80 ameimba kwa lugha ya Kiingereza. Utakumbuka pia hii sio mara ya kwanza kwenye albamu yake ya Afro East kuna baadhi ya ngoma ambazo amefanya kwa lugha ya Kiingereza kama Bedroom ambayo ilikuwa ni hit song kabisa, au sio? Lakini pia wakati huo ambapo Nikki anaandika vitu kama hivi, ukipitia kwenye peji zao kama Konde Gang wamekuwa wanaendelea kushare updates za albamu yao kuendelea kufanya vizuri. Utafahamu tayari imekwisha fikisha namba ya wasikilizaji zaidi ya milioni 2 kupitia Audiomack, lakini pia kupitia Boomplay na mitandao mingine kama Apple Music. Nilikuwa naangalia iTunes inafanya vizuri pia kwenye baadhi ya nchi katika album ambazo zina trend ama zinafanya poa pia. So ni album ambayo inazidi kufanikiwa kadri siku zinavyozidi kuendelea, na nadhani pengine itazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Na tayari Harmonize ametangaza, kama unakumbuka jana aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram akitoa nafasi kwa mashabiki zake kumwamulia atoe video gani, kwa sababu ana video tatu ambazo anataka kuziachia kwa mara moja, yani kwa mpigo, na akaacha hiyo fursa kwa mashabiki waamue ni video ya ngoma gani na gani ambazo wanataka ziweze kutoka tatu kwa mara moja. Na leo nilikuwa napitia pia kwenye page yake ya Instagram, ameandika kwamba atatoa video ya Outside Ijumaa ya wiki hii, yani kesho, itakuwa ni tarehe 12. So kama wewe ni shabiki wa Harmonize na ulikuwa unasubiri kuona video yoyote kutoka kwenye albamu yake, basi fahamu kwamba kesho siku ya Ijumaa Outside video inatoka. Hapo hapo ukumbuke kwamba tayari alisema kwamba ana video 19. Sijui kama zimekamilika zote ama ana plani ya kufanya video 19, lakini kwa kile ambacho alikiandika anasema kwamba tayari amekwisha shoot video 19 kutoka kwenye album yake. Tusubiri tuone kama ataweza kutekeleza hiyo ahadi ya kutoa video zote, na kama akifanya hivyo itakuwa ni kitu kikubwa sana, ukielewa kwamba sio rahisi kufanya video, ni gharama kubwa ambayo inatumika. Kwa hiyo ukiona mtu ameweza kufanya video za album nzima, kwa sababu hapo nazungumzia video 19 kwenye album ambayo ina ngoma 20, ameacha labda ngoma moja tu, lakini ngoma 19 zote zimepata video. You can imagine, sio kitu kidogo sana. So niandikie hapo kwenye sehemu ya comments, unazungumziaje kwanza kitendo cha NikkiMbishi kuiponda album ya Harmonize kwa kisa tu ametumia lugha hii ya Kiingereza na ametoa mstari huo wa Agodai. Agodai utakumbuka ni mistari ambayo Harmonize amekuwa akiitumia sana kwenye Afro East. Kuna baadhi ya ngoma imesikika na nini. Na umeona pia ama umesikia namna ambavyo mashabiki wamemgeukia NikkiMbishi na kumponda kuonekana kwamba ni mtu ambaye maybe anapunguza stress, labda kwa sababu mambo yake hayaendi sawa, anaeneza hiyo chuki, kwa sababu sio mara ya kwanza kama nilivyokueleza, Nikki amekuwa akiwaponda wasanii baadhi. Utakumbuka hata Roma pia walishaingia kwenye maneno, vita maneno mtandaoni huko kwa kile ambacho Nikki alikiandika, na Roma naye akaja kumjibu huko. Lakini Alikiba pia umesikia namna ambavyo ameamua kumjibu NikkiMbishi. Uona nini cha kusema? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.